Yule sasa upendo wake sasa unapoa. Na kuna changamoto nyingine pia nimeiona kwamba vijana wengi au watu wengi sana unakuta na approach mtu au unakuwa na mtu kwenye mahusiano, huyo mtu kwenye mahusiano anajikuta anampenda kulingana na vitu ambavyo alikuwa anafanya, labda anamkea, anamjali, anamfanya nini, lakini unakuta baadhi ya muda, baada ya muda mchache vile vitu vinaisha.
Ndio.
Yaani hivyo vitu vinaumiza sana. Mtumishi, vinaumiza kwa sababu wewe unaposema unanipenda, alafu mimi nakuja kwako nikiwa mzima mzima, inaonyesha kwamba nakupenda. Alafu inafikia hatua unakuta wewe sasa, mimi nakupenda kwa kasi, bado wewe upendo wako na upendo wangu viungane, viwe kitu kizuri ambacho tutengeneze familia nzuri au kitu mahusiano mazuri. Sasa mimi napokuja kwako upendo wa kasi, alafu wewe kwako unapunguza.
Unapunguza.
Alafu sasa unapopunguza uwazi kwamba yule mtu anajisikiaje ndani yake, wewe hata akikwambia kwamba mimi najisikia vibaya kwa hiki na hiki, hauwezi kumuelewa kwa sababu upendo umefanya umepoa.
Hauwezi kumuelewa.
Kwa hiyo hii ni changamoto ndio inasababisha hasa mahusiano mengi kufikia hatua watu kuuana.
Kuuana.
Hii inasababisha kwa asilimia kubwa sana upendo umepoa.